Ukiendelea kuitazama Concept TV, pata zawadi kutoka Akiba Bank katika mkutano mkuu wa Buta kunako viwanja vya shule ya msingi Bunju A, huku ukifungua akaunti yako ya Akiba Bank kuanzia shilingi 30,000 tu, huku ukiwa na kitambulisho chako cha NIDA, kitambulisho cha kupigia kura au leseni ya udereva. Wanasema Akiba Bank, faidika sasa. Nchini Afghanistani, kundi la Taliban limeanza kujipambanua uongozi utakaoongoza nchi hiyo. Mmoja wa waasisi wa kundi la Taliban, Mullah Baradar, anatazamiwa wakati wowote kuanzia sasa kutangazwa kuwa kiongozi mpya wa serikali ya Afghanistan, kwa mujibu wa vyanzo vya uhakika ndani ya kundi hilo. Baradar anayeongoza ofisi ya siasa ya Taliban atasaidiwa na Mullah Mohammed Yakub, mtoto wa kiume wa mwasisi mwenza wa Taliban marehemu Mullah Omar, na Sheri Mohamed Abbas kwenye nafasi za juu za serikali. Lakini pia afisa mmoja wa ngazi za juu wa kundi hilo la Taliban ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba viongozi wote watatu wameshawasili mjini Kabul tayari kutangaza serikali mpya. Kwenye mjengeko mpya wa serikali, kiongozi mkuu wa kidini wa Taliban Haibatullah Akhundzada atakabidhiwa masuala ya kidini na usimamizi wa utawala kwa mujibu wa utaratibu wa dini ya Kiislamu. Chanzo kingine kilisema kundi la Taliban ambalo limeshaichukua nchi hiyo litatangaza rasmi muundo wa uongozi wao baada ya kujihakikishia kuishika dola kamili katika nchi ya Afghanistan. Hata hivyo, mmoja kati ya viongozi wa kundi hilo alinukuliwa akisema tayari China imeonyesha nia ya kuwekeza katika nchi ya Afghanistan. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuitazama Concept TV. Concept TV always.